Mambo vipi wewe mtazamaji wa Triple Media? Kama ndo kwanza unaanza basi kutufuatilia katika channel yetu, cha msingi unachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kusubscribe hii channel ili basi uwe wa kwanza kuangalia vipindi vyetu ambapo pale tunakuwa tumetoa, kwa hiyo unakuwa namba moja kuviangalia. Lakini naomba nikupe maneno matamu, maneno yenye faraja, maneno yenye kumfanya mwanaume basi apandwe na wazimu. Si maneno mengine ila ni kutoka kwenye kampuni ya T Power Powder. Tukizungumzia T Power Powder, tayari basi kuna wengine wameshaokoa ndoa zao, kuna wengine tayari wanaenjoy kuwaridhisha wanawake zao hususan katika swala zima la kumegana. Pia kuna wanawake wanaendelea kuenjoy swala zima la kumegwa na wanaume zao kutokana na nini? Kutumia T Power Powder. Unachotakiwa kukifanya ni kuwacheki majamaa ambao wanatoka kwenye kampuni hii. Nambari zako za simu ambazo zinapita kwenye skrini yako ni hizo za kuchangamkia basi hii huduma ili basi uweze kuenjoy vizuri zaidi. Bado tunaendelea kuunganisha watu katika kipindi cha My Choice, ila wengi sana wamekuwa wakitaka watu ambao wako chini basi ya vigezo vyetu. Vigezo ambavyo tunavizingatia kuanzia umri wa miaka 21 kupanda juu. In case kama unahitaji kuunganishwa na mtu ambaye ana miaka 20 kushuka chini, bado vigezo vyetu vinakuwa havituruhusu. Lakini pia kama umeoa, tafadhali usiweze kutuma maombi yako, hatutaweza kuyapokea kwa sababu tunaheshimu vigezo vyetu. Lakini pia kwa mtu yoyote yule ambaye basi ana kipaji cha unenguaji, unaweza ukanicheki WhatsApp ili basi tugeuze kipaji chako kuwa ajira yako ambayo itakufanya uendelee kushaini hapa mjini. Darasani leo kuna kitu gani? Darasani leo tutazungumzia ni jinsi gani basi ya kuepuka hasira, kumtuliza mtu ambaye ana hasira au hata wewe mwenyewe kujizuia endapo utagundua una hasira. Wanawake na wanaume ambao wameoana, wapo kwenye ndoa na wengine wapo kwenye mahusiano. Kumekuwa na baadhi ya watu basi hasira zimekuwa zikileta matokeo mabaya. Kwa nini? Wengine wanashindwa kujicontrol emotions zao ambazo zinasababisha wengine wanatoa maneno mabaya, wengine wanafanya vitendo ambavyo hawajadhamiria kukifanya. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya hasira. Sasa leo tutajifunza ni jinsi gani basi unaweza ukaepuka swala zima la hasira, kumtuliza mwanamke wako ama mwanaume wako endapo basi utagundua ana hasira. Cha kwanza, mtu ambaye unaona umepatwa na hasira, kama ni mwanaume ama mwanamke, epuka kutenda kwa haraka. Kwa namna gani? Tuchukulie mfano, uko kazini, uko na mume wako ama mke wako, ikatokea akafanya jambo ambalo limekufanya wewe uwe mtu ambaye una hasira. Epuka kutenda kwa haraka. Kwa namna gani? Kwa matamshi na kwa vitendo. Epuka vitendo labda kumpiga ama kumrushia kitu chochote ambacho yeye kitamjeruhi, kwa sababu unaweza ukamuumiza ama unaweza ukapoteza maisha yake kabisa. Lakini pia epuka kutenda kwa maneno. Kwa namna gani? Tumeshuhudia ndoa nyingi zimeweza kuvunjika kutokana na watu kutenda kwa haraka kwa kupitia swala zima la mdomo kutoa maneno. Kwa nini? Utakuta mwanaume amepatwa hasira kulingana na mwanamke wake, yupo mbele ya mwanamke wake anaanza kutamka maneno. Mimi ndio maana nilikuwa yani sikupendi. Unaona? Siku zote nilikuwa nakaa na wewe lakini nakuvumilia tu. Maneno ya kumwambia mwanamke kwamba unamvumilia ama sikupendi, ama mwanamke unaweza ukatamka matamshi ambayo hayaleti picha nzuri kwa mume wako. Kwanza mwanaume mwenyewe hauniridhishi, umeona? Inakuwa si jambo jema sana. Hasira ndo zinakutuma uongee kitu cha namna ile. Na unatakiwa kukumbuka wakati uko na hasira, neno lolote ambalo litatoka kinywani mwako la kwanza ndio hilo neno ambalo la ukweli, kwa sababu wakati mwingine mtu anahifadhi maneno moyoni, anahifadhi vitu ambavyo anapatiwa, basi mke wako anachepuka, mume wako anachepuka, anavihifadhi. Sasa mwisho wa siku ikitokea umemfanyia kitu kampandisha hasira, anakusanya matukio yote yale ambayo yanampelekea yeye kutenda kwa haraka, kukutamkia vitu ambavyo vitauharibu moyo wako, vinaweza vikawasambaratisha aidha mwanamke ama mwanaume, mnaweza mkaachana, ambapo yalikuwa mambo madogo tu ya kuzungumza. Kwa hiyo tuepuke kutenda kwa haraka na kutoa maamuzi wakati huo. Lakini pia kitu kingine, epuka kubeba vitu ambavyo vinakukwaza. Kwa nini vitu vinavyokwaza? Tuchukulie mfano, kuna baadhi ya watu aidha kazini, kuna watu wanafanya kazi sehemu tofauti. Kumekuwa na baadhi ya watu labda wanakukwaza. Epuka kulibebelea kile kitu ambacho wewe kinakufanya uwe na hasira. Kwa nini uepuke kukibeba kile kitu? Kuna baadhi ya watu wengine wana mioyo yao midogo. Kitu kidogo kikifanyika anakibeba. Kitu kidogo akisikia huku mtu anakibeba. Mwisho wa siku anakuwa mtu mwenye kujawa na hasira, anashindwa kufanya kazi zingine.
Endapo mtu akigundua kwamba kila kitu ambacho anakifanya wewe unakibebelea kinakutia hasira, basi jua kwamba atakutesa. Usimfanye mtu awe juu yako wewe ukawa chini yake kwa kuongea maneno alafu wewe ukaja kuyabeba ambayo yanakutia hasira. Kwa hiyo kuwa mtu ambaye haubebi kila wazo ambalo linakuja ama kila neno ambalo linakuja ama tatizo, epuka mengine kuachana nayo ili basi vitu vingine viweze kwenda. Lakini pia kitu kingine kwa wale ambao wameoana, wapo kwenye ndoa, kwenye mahusiano, jaribu kuelezea kwa hisia, kumuelezea mtu yule ambaye amekufanya uwe na hasira, aidha mwanamke wako ama mwanaume wako, kwa kutumia maneno matamu zaidi. Mfano mzuri, ukagundua mke wako amekukwaza ama mume wako amekukwaza, unachotakiwa kukifanya kuongea naye kwa hekima na busara, ili basi muweze kufikia mwarobaini wake ni upi. Utaongea naye kwa maneno matamu. Mume wangu, nimekosea sehemu fulani na sehemu fulani, ama mume wangu, kitu fulani sipendi ukifanye, mimi unanikwaza. Mtu atakuelewa. Lakini epuka ile kuongea kwa kupaniki, hey, umenikwaza, sijui umefanyaje. Hapo hamtoweza kuelewana. Kwa hiyo ongea kwa maneno ya mahaba, kipenzi changu, ukifanya hivi vitu mimi nakuwa na hasira. Mpenzi wangu, leo umenikwaza sana, leo umenifanya niwe mtu ambaye nina hasira. Kwa hiyo endapo utaelezea hisia zako kwa kutumia maneno matamu kwa mtu yule ambaye amesababisha basi wewe kuwa na hasira, itakuwa ni njia rahisi sana kwako wewe kuondokana na lile tatizo, kwa sababu njia mojawapo ya kuondokana na hasira ni kutoa kile kitu ambacho kiko moyoni. Kwa hiyo ni njia mojawapo nzuri sana ya kumuelezea yule mtu ambaye amekukwaza. Hata wanawake wengi mmekuwa mkifanyiwa vitu ambavyo vinawatia hasira na wanaume zenu, mmekuwa hamna hulka ya kusema. Mwisho wa siku utakuta mwanamke amenuna, vitu ndani vinaenda ndivyo sivyo, ataachiwa pesa ya kupika lakini asipike. Mwanaume atarudi, atapunguza mapenzi yote yale. Unachotakiwa kukifanya, unamsubiri arudi uongee naye. Lakini pia ukijijua umemfanyia mtu jambo ambalo umempatia hasira, ni vyema ukawa mpole ili muweze kuelewana. Lakini pia baada ya kukuelezea hivyo, unachotakiwa kufanyaje? Kusikilizana kwa hekima. Kwa hekima kwa namna gani? Kumekuwa na tabia ya watu huwaga hawapendagi kukubali kwamba ni kweli amekosea. Yeye ukimwambia amekosea hana muda kukusikiliza kwa hekima. Ama ukiona umempa mtu jambo ambalo lina hasira, ama wewe mwenyewe umefanyiwa kitu na mtu ambacho kina hasira, ukapata nafasi ya kumwelezea mtu mwingine jambo lako ambalo linakufanya uwe na hasira, ni vyema ukawa mtu msikivu wa kumsikiliza mwenzio ama kusikilizana kile ambacho yeye anakwambia. Labda tuchukulie mfano mwanaume ama mwanamke, umemuuzi mwenza wako, wakati amekuja yeye kukuelezea, wewe unachotakiwa kukifanya kuwa mtu mwenye hekima ili uweze kumsikiliza, muweze kumaliza tatizo. Ila kumekuwa na watu wengi hawana utamaduni huu. Baadhi ya watu unakuta mtu anakuja vizuri, wazungumze kwa hekima, lakini utakuta mwanamke anakuja anapanda juu. Kwa nini mwanaume aanze kumwambia hivyo? Lakini mwenzie anataka jambo la kusikilizana. Au utakuta wanaume wengine, mwanamke anakuja amemuomba kwa hekima wazungumze ili aweze kumsikiliza, lakini mwingine anaanza kutoa maneno ya juu, anaongea sauti ya ukali ili basi wasiweze kusikilizana. Ila unachotakiwa kukifanya ni kuwa na busara ya kumsikiliza mwenzio anazungumza nini. Mpe nafasi ya mwenzio kuzungumza. Amekukosea kweli, umepatwa na hasira, lakini kinachotakiwa kukifanya wewe ni kumsikiliza kwamba amezungumza hapa, amenyamaza, mimi pointi yangu nitaianzia hapa. Hiyo ndio itakuwa njia mojawapo ya kuondoana hasira, ama wewe mwanaume ama mwanamke kuondokana na tatizo zima la kuwa na hasira. Lakini pia kitu kingine, ili basi mtu uweze kuondokana na hasira, epuka kukaa sehemu ama kuwa na vitu ambavyo vinakufanya uwe na hasira. Naomba mnisikilize, kwa wale watu ambao tuko kwenye mahusiano, wapo kwenye ndoa, jambo ambalo mnatakiwa kukifanya, in case ikatokea mke wako akakukwaza ukawa na hasira, ama mume wako akakukwaza ukawa mtu mwenye hasira. Sasa labda umerudi nyumbani mkaanza kukwaruzana, ukawa mtu ambaye umepatwa na hasira. Unachotakiwa kukifanya sio muda wa kuweka mdahalo kubishana. Mkibishana kuna mambo mengi yanaweza katokea, mkapigana, mnaweza mkaachana hapo hapo ambapo hamkutarajia. Baadaye mkikaa mnasema ilikuwaje tukaachana. Sasa unachotakiwa kukifanya wewe ni kuondoka ile sehemu, ili basi wakati wewe umeenda sehemu nyingine unaweza ukarefresh akili yako ikawa vizuri na ukapata muda wa kutafakari, nilikosea wapi, niliboronga wapi, wapi tulikwazana. Lakini pia kama ni mwanamke ama mwanaume, mpenzi wako akawa ameondoka na sehemu ambayo Mlifanyia huo mrumbano ambao mlipeana hasira. Wakati yeye ameondoka na wewe, tumia muda huo kutafakari kitu gani ambacho kimewafanya mshindwe kuelewana, kitu gani ambacho kimewafanya nyinyi wawili mpandishane hasira. Hiyo itakuwa ni njia mojawapo sana ya kutulizana hasira. Pia kitu kingine muhimu sana ili basi kuhakikisha mtu unaondokana na jambo zima la kuwa mtu mwenye hasira, tafuta mbinu mbadala. Mbinu mbadala kwa namna gani? Mfano, una mwanaume ama una mwanamke, yeye kazi yake kila siku anachelewa labda chakula cha usiku, anachelewa kurudi nyumbani. Wewe unachotakiwa kukifanya sio kupandikizwa hasira. Sawa, hasira utakuwa nazo. Sasa ili uondokane na ile hasira, kwa nini mume wangu anachelewa kurudi nyumbani? Kwa nini mume wangu kila siku anachelewa kula chakula cha usiku? Kwa nini mume wangu ananifanya nikeshe nimsubirie yeye wakati anachelewa kazini? Labda umemuonya akawa sikia, akawa anakutia hasira. Wala haupasi kununa, wala haupasi kugombana naye. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni kubadilisha muda. Kama unahitaji kula na mpenzi wako muda ule ambao wewe unahitaji, unachotakiwa kukifanya, una hamu sana kukaa na mpenzi wako, una hamu sana mume wako akirudi mkaoge wote, ama una hamu sana mke wako awe karibu na wewe. Tenga ule muda ambao yeye atakuwa amerudi. Labda kama chakula mlikuwa mnakula usiku saa 2. Saa 2 yeye hatakuwepo katika mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, unasogeza muda wa kula wewe na yeye mle saa 4. Kama saa 4 alikuwa anarudi saa 3, kwa hiyo itakuwa ni mbinu mbadala ya yeye kumpata, mkaondokana na swala zima la kutiana hasira. Kwa hiyo hiyo itawasaidia kwa namna moja ama namna nyingine. Pia ukihisi mwanaume wako ana hasira, fanya vitu ambavyo yeye vinamweka awe na furaha, ama mke wako jambo ambalo linampa furaha muda wote akawa anafurahi, utaweza ukamuini ukamuondoa swala zima la hasira. Lakini pia kitu kingine cha mwisho, ukiona mtu basi ana hasira, mwanaume wako, mwanamke wako, tafuta muda wa kumbembeleza vizuri ili upate kumpa glasi ya maji ya kunywa. Maji ya kunywa yanasaidia sana kumuondoa mtu akiwa na hasira, aidha akawa amechukia au akawa na kitu ambacho kinamfanya muda wote akawa anaongea ongea. Ukimpa maji itakuwa ni njia rahisi sana kumtoa katika ile hali ambayo yuko nayo. Hata kama mtu akiwa analia, ukimpa maji unaweza kumshusha ile pumzi ya kulia. Mtu mwenye hasira ukimpa maji akimaliza kunywa akishusha pumzi, mnaweza mkapata muda wa kuzungumza vizuri. I hope tutakuwa tumeelewana. Kama hujaelewa ni cheki WhatsApp, nitakuelekeza ni jinsi gani basi ya kuishi na mtu mwenye hasira, kumpunguza hasira. Itakuwa ni njia nzuri sana. Mimi naitwa Mish Mapenzi. Instagram utanipata hivyo. Niseme mpaka wakati mwingine. Bye.